Aqulu qad arrafa ba'd ahli al-ilmi al-khawarij bita'rifat 'idda wa kulluha tasubbu fi masabb wahid fi al-jumla. Maulama wa ahli sunna wamewaelezea makhawarij kwa taarifati mbalimbali, lakini ukizichunguza taarifati hizo zinamwaga sehemu moja kwa ujumla wake. Tofauti inawezekana ikawepo katika baadhi ya taarifat min haythu ziyada wa naqs. Famin hadhihi at-ta'rifat ala sabili al-mithal, miongoni mwa hayo maelezo au taarifu kuhusiana na makhawarij kina nani ni haya yafuatayo. Qala al-Imam ash-Shahrastani rahimahullahu ta'ala Abu al-Fath katika Al-Milal wal-Nihal juzu ya kwanza sahifa ya 113, anasema rahimahullahu ta'ala al-Imam ash-Shahrastani: kullu man kharaja ala imam al-haq alladhi ittafaqat al-jama'atu alayhi yusamma kharijiyan. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, kila aliyetoka katika twaa ya imamu wa haq ambaye watu wameafikiana juu yake kwamba huyu ndio mtawala wetu na sisi tunamuunga mkono, twampa bai'a, akatoka katika toa ya imamu huyo ambaye watu wameafikiana, huyo ataitwa khariji. Hii ni kauli ya kwanza. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala kama fi al-Fath, Fath al-Bari, kwa chapa tuliotazama sisi juzuu ya kwanza ukurasa wa 459, yaqul al-khawariju makhawariji alladhina ankaru ala Ali at-tahkima, ni wale ambao walimkatalia Ali kule kuhukumu katika mawqi'atu as-Siffin, kuhukumu baina ya jeshi la Ali ambao lilikuwa litokea Iraq sehemu za Kufa na baina ya jeshi la Muawiya kutokea Sham. Mahakimu wawili Amr bin al-As na Abu Musa al-Ash'ari. Nitakuja kueleza huko mbele tukipata fursa. Baada ya vita ambavyo walipigana Waislamu kwenye makundi haya makubwa mawili, baina jeshi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa jeshi Muawiya. Vita vina sababu yake, nayo ni kudai Muawiya alikuwa anadai wale waliomuua Uthmani wasimamishiwe hadi ndio atoe bai'a kwa Ali ibn Abi Talib, na Ali anamwambia la, jambo haliendi hivyo, toa bai'a kwanza, kisha nchi itulie, tutawasaka hao waliomdhulumu Uthman na tutawasimamishia hadi. Walikwazana katika nukta hiyo. Nafikiri jambo hili lafahamika. Kwa hiyo Muawiya hakukubali, na Ali kama mtawala aliona kuna haja ya kuiweka nchi sawa. Kwa hiyo waliingiana katika Siffin, na hii ni mauqi, ismu mauqi baina Sham wal Iraq. Vita vilitokea vikubwa sana, roho zilipotea pale. Lakini mwisho wa siku jeshi la Ali lilikuwa linakwenda kwenye kushinda, walikuwa wanaonekana wamewalemea jeshi la Muawiya. Ndipo hapo wakajitokeza wale wenye rai za kupatia baina yao, hasa upande wa jeshi la Muawiya, wakaweka misahafu katika ncha za mikuki wakiashiria juu kwamba tunahitaji tuhukumiane kwa kitabu cha Allah, twauana mpaka lini? Fikra hii pamoja kwamba ilipingwa, lakini baadaye walikubaliana. Kwa hiyo wakakubali kutafuta wasuluhishi, atoke mtu kwenye jeshi la Ali na atoke mtu kwenye jeshi la Muawiya. Upande wa Ali bin Abi Talib akatoka Abu Musa al-Ash'ari, na upande wa Muawiya akawakilishwa Amr bin al-As kwa ajili ya kusuluhisha baina ya Waislamu. Sitaki kufungua historia hii, mnafahamu mashekhe na tulabul ilm. Tukio hili lilipingwa na makhawarij. Wale waliokuwa upande wa Ali bin Abi Talib walijificha kule, walidhihiri hapa. Hawakutaka suluhu hii ipite na kuona kwamba maadamu Muawiya alikataa kutoa bai'a, alimkiuka mtawala, dawa yao ni kuendelea kuuawa tu, kwa sababu anayekataa bai'a atakiwa apigwe vita.
Hukumu ya Allah iko wazi. Kwa hivyo hakuna habari ya mazungumzo kwenye mambo ya dini kama walivyo baadhi ya makhawariji wa leo. Hakuna maneno hapo. La hukma illa lillah, hukumu ya Allah peke yake, hatutaki. Wakajitenga wale zaidi ya makhawariji 12,000.